Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na kabla sijaenda kwenye ibada kusema lile neno ambalo Mungu amelijaza ndani ya moyo wangu kwa ajili yako asubuhi ya leo, nipende kuita wito kwa ajili ya zoezi la ujenzi wa ile hema ya Yakobo pale mlima wa maombi. Na leo tunahitaji fito kama 120 ambazo ni za ukubwa wa kuuzwa kwa shilingi 9,000 kila fito. Kwa vile Bwana atakavyokusemesha, Mungu atakavyokugusa huko ndani, tunahitaji fito 120 hivi, 26, 120. Kwa hiyo ninataka nitoe wito huu wa kiroho kwa yule mtu aliyeitwa na Bwana, na utaona ndani yako kuna wito Mungu anakusemesha ndani ya kwamba uhusike. Ujenzi huu wa hii hema ya Yakobo umebeba baraka nyingi sana, na ninakukaribisha wewe ambaye ndani ya moyo wako si kwa kulazimishwa wala si kwa kushurutishwa, lakini ndani yako unaona kama moyo wako unakupa kupenda, unajisikia kumpenda Mungu na kuifanya kazi yake, kuisababisha kazi yake itokee. Mungu amenisemesha kwa habari ya kazi yake na mimi naifanya, lakini Mungu pia ana watu wake aliowainua kwa ajili ya hii kazi. Na moja ya dalili ya kwamba Mungu amekuinua wewe, utaona msukumo wa ndani, utajisikia msukumo wa ndani. Na Mungu huwa anaruhusu msukumo wa ndani kwa mtu, halafu Mungu anambariki yule mtu ili kuweza kulitimiza lile jambo. Kwa ukiona unasukuma ndani yako kununua fito, hiyo sio fito, hatujafika kwenye fito, ni miti fulani mikubwa mikubwa kabla ya fito, inauzwa 9,000. Ukiona ndani yako unajisikia unapata msukumo wa ndani, ujue Bwana amekuita. Biblia inasema ikiwa watu wangu, kuna watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Bwana kwa ajili ya hii kazi. Ikiwa wewe ni mtu wa Mungu uliyeitwa kwa jina la Bwana, ukiona ndani yako unasukumwa kutoa fito 10, kutoa fito 20, kutoa fito 30, kutoa fito 1, vile Mungu atakavyokusemesha ndani na vile ambavyo Mungu atakufungulia milango, ruhusu hiyo hali ili iwe ni siku yako ya baraka, iwe ni siku ya milango iliyofunguliwa. Na ukiona ndani kuna msukumo, alafu ukaona kuna upinzani, hakikisha unapambana kinyume na ule upinzani, kwa sababu zipo baraka zako, ipo hatima yako nzuri ambayo Mungu anaenda kuifungua kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo karibu uzibebe hizo baraka na utazisimamia hizo baraka na utashuhudia ya kwamba mara baada ya kushiriki hizi baraka kuna kitu kinaenda kutokea kwenye maisha yako na utakuja kwa ushuhuda. Mungu wangu akubariki. Baada ya wito huo niende kwenye neno letu la siku ya leo. Nataka tukafungue katika kitabu cha Luka sura ya 22 mstari kuanzia wa 29. Tasoma mstari wa 39, sorry. Luka 22 mstari wa 39, nitaanzia hapo. Biblia inasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akasema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, alizidi sana kuomba. Alizidi sana kuomba. Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Sasa tunaona hapa Yesu kipindi akiuelekea msalaba alipitia hali fulani hivi ngumu sana, ngumu sana, kwa sababu ya vile ambavyo inaelezewa ilikuwa ni hali ngumu sana. Ikabidi ajitenge aende katika mlima wa Mizeituni, mlima wa maombi, mahali ambapo anasema ndio desturi yake kwenda na kufanya maombi hapo. Alipofika aliongea mambo mawili.
Cha kwanza aliwajenga mitume, akawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Huwa anajifunza kitu kikubwa sana hapo kwamba kumbe unaweza ukayakimbia majaribu kwa kuomba. Unaweza ukaachana na majaribu hayo kwa kuomba. Ukiendelea kusoma kule mbele nilipoishia, utaona tena na wajenga. Anawaambia, anasema hivi, akawaambia mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe msije mkaingia majaribuni. Aliirudia tena hiyo kauli. Lakini la pili ambalo ndio main, ndio kiini chetu cha leo, ni baada ya kuwa ameomba kikombe kile kimwepuke, lakini alisisitiza sana kwamba mapenzi ya Mungu ndio yatangulie. Kwa hiyo akasema ya kwamba ikiwa ni mapenzi yako basi hichi kikombe kiniepuke, lakini mapenzi yako ndiyo yawe ya kwanza. Kwamba katika mapito anayoyapitia Yesu, hali ngumu anayoipitia, ikiwa Mungu ameruhusu hali hiyo ipitie ndani ya maisha yake, basi hali hiyo iendelee ili mapenzi ya Mungu yatimie, kwa sababu kuna jambo jema mbele. Ndio maana ya mapenzi ya Mungu yatimie, kwamba katika mapito unaweza kuwa unapitia, lakini kuna mapenzi ya Mungu, kwamba kuna jambo zuri mbele baada ya hayo mapito. Yaani kuna dhiki ya uchumi unapitia, lakini kuna hali nzuri Mungu anaileta baadaye. Lakini hayo mapito ni katika hali ya kupeleka kwenye ile hatima yako, basi mapenzi yake yatimizwe. Kwa hiyo ndio sababu ya Yesu kuyaomba mapenzi yatimie kwenye ile hali aliyokuwa akipitia. Lakini kuna jambo kubwa sasa ambalo lilitokea pale. Mungu hakuongea chochote na Yesu, hakumjibu Baba, hakumjibu chochote, kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu apite katika hali ile kwa ajili ya ukombozi mkubwa mbele, kwa ajili ya matokeo makubwa mbele, kwa ajili ya mambo makubwa mbele. Kama vile ambavyo wewe unaweza ukawa unapitia katika hali ngumu, lakini ni kwa ajili ya utukufu mkubwa mbele ambao Mungu anaenda kuachilia, the greater glory ambayo inakuja mbele yako. Lakini hiki ndicho ambacho nataka tuombe leo. Mungu alivyokaa kimya hakumwacha Yesu kimya. Mungu alivyokaa kimya hakumwacha Yesu kwenye mateso, bali aliacha mapenzi yake yatimie. Lakini Biblia inasema hivi, malaika kutoka mbinguni wakatokea, akamtokea malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu. Hilo ndio ombi langu la asubuhi ya leo, ya kwamba haijalishi unapitia mapito gani, kama ni mapenzi ya Mungu kwamba upite hapo, basi kuwe kuna hali ya kutiwa nguvu na Mungu mwenyewe. Mapenzi ya Mungu yatimie. Hata mimi sitaki kwamba nifukuze hali ngumu unayoipitia, kumbe Mungu anataka kwa ajili ya utukufu ujao wiki inayokuja ama mwezi unaokuja. Sipo tayari kuyabatilisha mapenzi ya Mungu. Yesu hakuwa tayari kuyabatilisha mapenzi ya Mungu, lakini aliomba msaada katika ile hali anayoipitia. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba Bwana anaenda kukutia nguvu katika hali unayoipitia. Hawezi akaiondoa hali kama ni mapenzi yake. Anakupitisha katika hali ya kutokuwa na fedha, anakupitisha katika hali ya madeni, anakupitisha katika hali ya msongo wa mawazo. Yamkini kabisa yakawa Mungu ameruhusu. Sio kwamba kuna mambo mabaya yanakuja kwako hayajaruhusiwa na Mungu. Mungu anaweza kama ameruhusu, lakini kwa utukufu mkubwa ujao. Yaani kwamba utakuja kumshangilia Bwana. Haijalishi unapita mapito gani. Ayubu alipitia mapito na Mungu alikuwa yuko aware, yupo yani katika mapito yale Ayubu, Mungu yupo pembeni yake. Aliyaruhusu kwa ajili ya utukufu mkubwa. Katika mapito ya Yesu, Yesu anatemewa mate, anapigwa, anaumizwa, anavishwa taji la miiba, anachanwa chanwa nguo zake, anatundikwa msalabani. Mungu yupo. Ilikuwa ni kwa kitambo kidogo alimwacha kwa ajili ya ukombozi unaotokea, lakini haimaanishi ya kwamba hakuwa na ulinzi.
Ilikuwa ni kwa kitambo kidogo Mungu alikaa kimya. Hata hapa tunaona Mungu amekaa kimya, hatujasikia hata Mungu anamwambia kwamba Yesu, mwanangu mpendwa, iko hivi, ninaomba uvumilie mwanangu, kuna hali fulani hivi utaipitia, naomba uvumilie, ni kwa ajili ya ukombozi wa yule mwanadamu. Nataka umnunue, uninunulie wale watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, uwanunue kwa damu ya mwana kondoo, yani damu yako wewe iwanunue wale watu. Kwa hiyo utapita mateso hayo ili utimize ile. Hakuongea hayo, ila alishusha malaika amtie nguvu. Mimi nataka niongee na wewe ambaye unadhani ya kwamba Mungu amekaa kimya. Lipo kusudi la Bwana mbele. Lipo hilo kusudi, lazima litimie, na ni kusudi kubwa litakalokupa jina. Yesu alipovumilia yote, akalitimiza kusudi, jina lake likainuliwa. Anasema likaadhimishwa jina lake sana kuliko majina yote, ambalo hilo jina kwa kila atakayeliitia, na kila goti litapigwa, na kila ulimi utakiri ya kuwa Kristo Yesu ni Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliadhimishwa sana. Unaona kabisa hilo jina lilivyoadhimishwa. Yohana katika maono, katika ufunuo ule wa Yohana alipopelekwa katika maono yake, anaambiwa ni nani anayestahili kukifungua hichi kitabu na kuing'oa hii mihuri? Akasema usiwe na wasiwasi. Yohana aliumia, akaona kama hakuna mtu awezaye kukifungua hicho kitabu na kuing'oa ile mihuri. Akasema hapana, yupo simba wa kabila la Yuda, huyo Yesu ambaye amemnunulia Mungu watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila kabila. Yeye ndio astahilie kuing'oa hiyo mihuri na kukifungua kitabu, kwa maana amestahili. Nini maana yake? Katika mapito makubwa, katika huzuni kuu, katika maumivu makubwa, aliinuliwa juu sana. Hata wewe katika mapito unayoyapitia, mara baada ya mapito hayo utainuliwa juu sana. Lakini kabla ya kuinuliwa, nataka niombe Bwana aachilie malaika wakutie nguvu kwenye changamoto unayopitia. Aachilie malaika wakusaidie kwenye hali unayoipitia. Na hiyo ndio ombi langu asubuhi ya leo. Bwana aachilie malaika watakao kuvusha mahali hapo. Bwana aachilie malaika watakao kusaidia. Bwana aachilie malaika watakao kutia nguvu. Bwana aachilie malaika watakao sema na wewe. Ye Mungu anaweza kakaa kimya ili mapenzi yake yatimie, lakini malaika hatakaa kimya, atakutia nguvu. Nataka twende mbele za Bwana kwa ajili ya hii neno la leo na ufunuo wa leo kwa ajili ya maisha yako, na utamshangaa Bwana. Utajikuta unapita lakini kwa wepesi. Utajikuta unapita lakini una nguvu kubwa. Utajikuta unapita lakini ndani unatumaini. Ujue malaika amekuja kukutia nguvu. Nataka twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno uliloliachilia kwa ajili ya watu wako siku ya leo. Yupo mtu mmoja ambaye anapitia changamoto, lakini amekuwa akiliitia jina lako akitamani ya kwamba Mungu mtoe mahali hapo. Roho Mtakatifu, yamkini ni mapenzi yako kabisa ya kwamba mtoto wako kwa kitambo kidogo apite, lakini Mungu uliye hai, katikati ya maumivu hayo, katikati ya mapito hayo, ninaomba Roho yako Mtakatifu ambaye ananena yaliyo mema juu yetu akashuke kwa nguvu, na yule malaika akaachilia mafuta ya kumtia nguvu mtoto wako huyu. Yule malaika aliyebeba nguvu zako amtie nguvu mtoto wako huyu, amtie nguvu, e Jehova. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu yule yule malaika aliyemtia Yesu nguvu, yule yule malaika aliyeshuka katika ile milima, katika ule mlima Mzeituni akamtia Yesu Kristo nguvu. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa jina la Yesu ukaachilie malaika wamtie nguvu mtoto wako katika changamoto anayoipitia, katika mapito anayoyapitia, kwa maana kwa uhakika mapito haya hayatamuua, mapito haya hayatamwaibisha, mapito haya hayatamwangamiza, lakini anahitaji kutiwa nguvu na wewe Bwana, anahitaji nguvu, msaada kutoka juu. Mungu uliye hai, asante kwa maana si jambo la kawaida sana. Roho Mtakatifu, sio jambo la kawaida sana mtoto wako huyu kuvumilia, sio jambo la kawaida, ni jambo gumu sana ambalo anahitaji msaada wako. Roho Mtakatifu, asante kwa maana uliwaambia mitume wasitoke Yerusalemu mpaka utakapowavisha nguvu, na ukasema watapokea nguvu wakisha kujiliwa juu yao na wewe Roho Mtakatifu, halafu utawawezesha na kuwatia nguvu Kuwa mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi, hata miisho ya nchi. Ukawapitisha Samaria, wakaenda wakafanya ushuhuda huo. E Mungu uliye hai, ninaomba neema hiyo e Bwana, nguvu hiyo e Bwana, iachiliwe kwa mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu yako imtie nguvu mtoto wako huyu, nguvu yako imvushe mtoto wako huyu, nguvu yako imsaidie mtoto wako huyu, ili mapito yake, ili safari yake isiwe nguvu, isiwe ngumu. Anahitaji nguvu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana unayatenda yote sawa sawa na mimi mtumishi wako ninayesema na wewe kukuomba na kushukuru. Ninaomba na kukushukuru Baba, asante kwa maana tayari nguvu mpya imeachiliwa kwa mtoto wako huyu. Ninaomba Bwana ukamvushe, ninaomba Bwana ukamtetee, naomba Bwana ukamuinue, umpe maarifa, achilia nguvu mpya, achilia neema mpya, mpe maarifa mtoto wako anayenisikia, atembee kwenye ushindi, apite kwa furaha, aongozwe kwa amani. Baba, nakushukuru kwa rehema zako na neema yako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na unaweza ukashika sadaka yako kuikamilisha ibada ya leo, ili useme ndani ya moyo wako ya kwamba maombi haya leo, sadaka yangu ni hii, lakini kwa ajili ya malaika yule anayekuja kunitia nguvu, nataka niachilie sadaka yangu ipige kelele. Kwa ajili ya yule malaika anayekuja kunivusha kwenye mapito yangu. Unaweza ukaachilia sadaka vile ambavyo moyo wako unakupa kupenda, vile ambavyo unasukumwa ndani ya moyo wako. Usikilize moyo wako unasema nini, halafu moyo wako utakupeleka kwenye maelekezo na ukayatimiza yale maelekezo sawa sawa na vile ambavyo moyo wako unakuachilia kupenda. Basi unaweza ukaishika na sadaka ile ya kununua ile miti ambayo mti mmoja unauzwa 9,000, vile Mungu atakavyokusemesha idadi yake. Utaachilia sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.